Katika jioni hii ya leo. Ninaamini ya kwamba Mungu ni kwa sababu ya karema yako ambayo hata kwa akili zangu na kwa maarifa yangu, kwa ujuzi wangu, kwa uelewa wangu, kwa ufahamu wangu, wakati mwingine sikuitegemea. Lakini kwa sababu Mungu wewe unayo mapenzi yako na unayo ratiba yako tofauti na jinsi ninavyowaza na ninavyofikiria, ninakushukuru kwa kibali hiki Mungu ulichonipa, bila kuangalia udhaifu na ulegevu nilionao, na wakati mwingine Bwana sikustahili mbele zako. Acha niseme asante kwa sababu ya neema hii, nami kama mwana wako na mjane wako tena nisiyestahili machoni pako, naomba unistahilishe katika jioni ya leo, hasa naponena na watumishi wako kile ulichokiandaa katika jioni ya leo. Ee Mungu, wajitukuze, utawale kinywa changu, utawale fahamu zangu, funike neno lako ee Bwana, ukiachilia uwepo wako wa kimungu, ili kila mmoja atakayesikia aweze kupokea na kuweza kupata mabadiliko katika maisha yake na hatimaye kuufikia wokovu. Asante Mungu kwa sababu utatenda, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mtu mmoja aseme amen. Haleluya. Ninaanza na kusema katika Biblia, katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 3, Mungu anatuagiza kutoabudu miungu mingine. Mungu anatutaka tumwabudu yeye peke yake, kwa sababu kiumbe chochote kile ambacho kipo katika uso wa dunia kimeumbwa na Mungu. Hata mwanadamu yeyote yule, uwe mfanya dhambi au mwanamke, ameumbwa na nani? Uwe mzungu, uwe mweupe au mweusi, wa nchi gani, wa Nigeria, wa wapi, wote tumeumbwa na nani? Na Mungu. Kwa sababu hiyo, Mungu kama baba yetu aliyetuumba sisi, ambaye anajua asili yetu, ambaye anajua siri na material aliyochanganya katika uumbaji wake, anataka sisi kila wakati tumtumikie yeye peke yake, wala tusimchanganye na Mungu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pamoja na Mungu kutuagiza kutoabudu miungu wengine, wanadamu tumefika kipindi tumegeuka, tumeamua kutengeneza miungu ya kwetu, na kwa sababu ya kutengeneza miungu yetu tumejikuta tunajiungamanisha na mambo yasiyofaa na hatimaye kuweza kuingia katika madhara ambayo hatuyatarajii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengi katika maisha yao, hata wanapoingia katika maisha ya wokovu, wanapopigwa na shetani au wanaposhindwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wanashindwa kuelewa ya kwamba mimi nimekwama wapi? Mbona kila siku ninahudhuria kanisani? Mbona kila siku ninafunga? Mbona mara nyingi mimi huwaga ni mtu wa maombi? Mbona wakati mwingine hata inapofika kufanya mambo fulani mimi nafanya kwa ajili ya kumpendeza Mungu, lakini mbona maisha yangu hayabadiliki? Hii kwa sababu ambayo inakusababisha wewe pamoja na utumishi wako na wokovu uliopokea ushindwe kutoka sehemu ulipo kwenda kukaa katika nafasi ambayo Mungu aliandaa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu wapendwa, ni nani ambaye anasema anaishi maisha yake ambayo Mungu alimpangia? Kuna mtu ambaye anaishi maisha ambayo Mungu amempangia? Kuna mtu anayejua kusudi la Mungu juu yake katika maisha yake? Kwa hiyo walio wengi katika maisha yao wameishi maisha bandia, si yale ambayo Mungu alikusudia wayaishi katika maisha yao. Na kwa sababu tunaishi maisha bandia, hata wokovu hatuzalii matunda, kwa sababu maisha ya wanadamu tunayoishi pamoja na kuwa na wokovu, watu tunamiliki miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta mtu ni mlokole mzuri, au wakati mwingine ni kiongozi kabisa, ni kiongozi mzuri, lakini hata nyumbani ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta mtu ni mtumishi mzuri sana, na wakati mwingine hata ukimpa nafasi ya kuhubiri anaweza kuhubiri. Ni mtabikiaji mzuri, si halali. Unamkuta mtu ni mtu mzuri sana, anajitoa sana, anaimbisha sifa, hata akisimbisha sifa, hata ukiwa nyumbani uwepo wa Mungu unamkuta huko huko. Lakini pamoja na kuimbisha sifa, bado anashiriki ibada za miungu vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Miungu Wakati mwingine wanadamu tunatumikia miungu ambayo hatuijui, ila wakati mwingine tunaitumikia tukiwa tumekwisha ijua. Wakati katika maisha yao wanapolala, hata anapopiga magoti ameomba, katika maisha yake anapolala anaanza kuzungumza na watu waliokufa. Lakini huyo mtu amelala ameomba,